Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein, na wakati huu tunajadili nini? Ni ziara ya Emmanuel Macron ambaye ataambatana na rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen kuelekea huko nchini China, ziara ambayo inatajwa kwamba pengine wanaenda kutazama namna ya kutatua mzozo kati ya Urusi na Ukraine baada ya China kuweka karibia vipengele 12 vitakavyomaliza vita hivyo. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze. Katika ziara iliyopangwa ya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ambaye ataambatana na rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Bwana Ursula von der Leyen. Kabla ya safari hiyo, rais huyo wa Ufaransa amefanya mazungumzo na rais wa Marekani Bwana Joe Biden, ambapo wamejadili nia pamoja ya kushiriki na Uchina ili kuharakisha mwisho wa vita vya Ukraine. Hata hivyo, kabla ya safari ya siku tatu ya Rais Emmanuel Macron nchini China, wakati anazungumza na mwenzake Joe Biden, walisema wanapaswa kuhakikisha wakati huu wanaungana pamoja kuhakikisha vita hivyo vinamalizika mara moja. Aidha, katika vipengele 12 ambavyo China ilizungumza na Urusi juu ya namna ya kumaliza vita hivyo, nchi hizo mbili kwa maana ya Ufaransa pamoja na Marekani wameona kuna haja ya Ufaransa kwenda kuzungumza na Rais Xi Jinping juu ya kuviboresha au namna yoyote kuhakikisha vita hivyo vinamalizika. Kwa pamoja walieleza nia yao ya kupatana na Uchina juu ya mchango wake katika juhudi za mshikamano wa kumaliza vita hivyo huko nchini Ukraine, lakini pia juu ya mshikamano wa kaskazini, lakini pia na kusini duniani, ambapo watajenga ajenda ya pamoja kuhusu hali ya hewa na viumbe hai kulingana na jinsi taarifa hiyo ilivyowasilishwa. Macron atawasili Beijing siku ya Jumatano kwa saa za ndani. Aidha, katika ziara hiyo ambayo ataambatana na Ursula von der Leyen, moja kati ya jambo kubwa ambalo linatazamwa sasa ni pamoja na kuona umuhimu wa kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, ambapo China inaonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika kumaliza vita hivyo. Hata hivyo, watu wa magharibi mwanzoni waliona pengine vipengele 12 vya Uchina vinaweza vikaifanya vita hivyo vikaisha mapema, lakini walitaka kuonyesha kwamba nao wana nafasi ya kumaliza vita hivyo ambavyo vimedumu kwa mwaka mmoja sasa. Miongoni mwa vipengele ambavyo China imezungumza na Urusi ni pamoja na kuheshimu uhuru wa nchi zote. Sheria ya kimataifa inayotambuliwa na ulimwengu wote imejumuisha madhumuni na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa lazima izingatiwe kikamilifu, lakini pia uhuru na uadilifu wa eneo la nchi zote lazima udumishwe ipasavyo. Nchi zote kubwa au ndogo, zenye nguvu na au dhaifu, tajiri au masikini, wanachama sawa wa jumuiya za kimataifa, pande zote zinapaswa kudumisha kwa pamoja kanuni za msingi zinazotawala uhusiano wa kimataifa na kutetea haki za kimataifa. Lakini hoja ya pili ilikuwa kuachana na mawazo ya vita baridi. Usalama wa nchi haupaswi kufuatiliwa kwa gharama ya wengine, ambapo usalama wa eneo haufai kupatikana kwa kuimarisha au kupanua kambi za kijeshi. China katika hoja hii imeeleza kwamba maslahi halali ya usalama na wasiwasi wa nchi zote lazima zichukuliwe kwa uzito na kushughulikiwa ipasavyo. Aidha, imesema kwamba hakuna suluhisho rahisi kwa suala tata. Katika hoja ya tatu, China imeeleza kwamba kunapaswa kukomeshwa uhasama, migogoro na vita havimfaidishi mtu, lakini pande zote lazima zisalie kimantiki na zijizuie, ziepuke kuwasha moto na mivutano inayozidisha, na zizuie mzozo huo kuwa mbaya zaidi au hata kuzidi kudhibitiwa. Pande zote zinapaswa kuunga mkono Urusi na Ukraine katika kufanya kazi katika mwelekeo mmoja na kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja haraka iwezekanavyo ili kupunguza hali hiyo polepole na hatimaye kufikia usitishaji kamili wa mapigano. Lakini hoja ya nne ilikuwa kuanzisha tena mazungumzo ya amani, mazungumzo ambayo ndio suluhisho pekee linaloweza kumaliza mzozo huo wa Ukraine. Na hii ni kupitia juhudi za kimataifa ambapo China na mataifa mengine yanaweza kutatua kwa kutumia amani. Kadhalika, namba 5 ni katika kutatua mgogoro wa kibinadamu. Hatua zote zinazosaidia kupunguza mzozo wa kibinadamu lazima zihimizwe na kuungwa mkono. Operesheni za kibinadamu zinapaswa kufuata kanuni za kutegemea upande wowote na kutopendelea, na masuala ya kibinadamu hayapaswi kuingizwa kisiasa.
Aidha, usalama wa raia umeelezwa kwamba lazima ulindwe ipasavyo na shughuli zote za kibinadamu zinapaswa kuanzishwa kwa ajili ya kuwaharamisha raia kutoka katika maeneo yenye migogoro. Kadhalika, katika hoja ya sita, China imeeleza kwamba lazima kuwe na kuwalinda raia na wafungwa wa vita. Pande zote kwenye mzozo huo zinapaswa kutii sheria za kimataifa za kibinadamu na kuepuka kushambulia raia au vituo vya raia, kulinda wanawake, watoto na wahasiriwa wengine wa vita na kuheshimu haki za kimsingi za binadamu. Lakini katika hoja ya saba, China imeeleza kwamba lazima kuweka mitambo ya nyuklia kwa usalama zaidi. China inapinga mashambulizi ya silaha dhidi ya vinu vya nyuklia au vituo vingine vya amani vya nyuklia na kutoa wito kwa pande zote kuzingatia sheria za kimataifa, ikiwa ni pamoja na mkataba wa usalama wa nyuklia na kuepuka kwa uthabiti ajali za nyuklia zinazosababishwa na binadamu. Lakini katika hoja ya nane, China imeeleza kwamba kupunguza hatari za kimkakati ambapo silaha za nyuklia zisitumike na vita vya nyuklia havipaswi kupigwa. Lakini katika hoja ya tisa, China imesema kunapaswa kuwezesha mauzo ya nafaka nje ya nchi na pande zote zinahitaji kutekeleza mpango wa nafaka kwa Bahari Nyeusi uliotiwa saini na Urusi, Uturuki na Ukraine na Umoja wa Mataifa kikamilifu kwa ufanisi kwa njia ya usawa na kuunga mkono Umoja wa Mataifa katika kutekeleza jukumu muhimu katika suala hilo. Aidha, katika hoja ya 10, Uchina imeeleza kwamba kunapaswa kusimamisha vikwazo vya upande mmoja. Vikwazo vya upande mmoja na shinikizo la juu haviwezi kutatua suala hilo, wanaleta matatizo mapya tu. China inapinga vikwazo vya upande mmoja ambavyo havijaidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, China imeeleza vikwazo hivi ambavyo vimewekwa kwa upande mmoja wa Urusi. Nchi husika zinapaswa kuacha kutumia vibaya vikwazo vya upande mmoja na mamlaka ya mkono mrefu dhidi ya nchi nyingine ili kufanya sehemu yao katika kudhoofisha mgogoro wa Ukraine na kuweka mazingira kwa nchi zinazoendelea kukuza uchumi wao na kuboresha maisha ya watu wao. Na katika hoja yao ya 11, Uchina imesema kwamba lazima kuweka minyororo ya viwanda na ugavi imara. Vyama vyote vinapaswa kudumisha kwa dhati mfumo uliopo wa uchumi wa dunia na kupinga kutumia uchumi wa dunia kama chombo au silaha kwa madhumuni ya kisiasa. Na katika hoja ya mwisho, China imesema kwamba kunapaswa kukuza ujenzi mpya baada ya migogoro, ambapo jumuiya ya kimataifa inahitaji kuchukua hatua kusaidia ujenzi mpya wa baada ya vita katika maeneo yenye migogoro. China iko tayari kutoa msaada na kuchukua jukumu la kujenga katika azma hii. Kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo pengine yanaweza yakatajwa ni pamoja na kuongeza hoja nyingine kwamba Urusi inapaswa kuondoa watu wake ama majeshi yake huko nchini Ukraine, ingawa hoja hii China haikuelezwa katika hoja zote 12, na huenda Ursula von der Leyen, mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya, akishirikiana na mwenzake Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, wanaweza wakaiweka hoja hii, kwani iliwahi kuzungumzwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken wakati akipinga hoja hizi za Uchina, ambapo imeelezwa kwamba zinaweza zikatatua vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni mazungumzo yaliyofanywa kati ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mwenzake wa Marekani Joe Biden juu ya safari ya Macron kuelekea huko China, lakini moja kati ya mambo muhimu ni kuhakikisha wanajadiliana kwa pamoja juu ya kumaliza mzozo wa Ukraine na jinsi ya kuchanganua vipengele 12 vilivyotolewa na Uchina wakati wa ziara ya Xi Jinping huko nchini Urusi. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Dam Hussein Chauya, endelea kuwa nasi wakati.